Yatekelezwe, yaweze kutekelezwa. Kama Mheshimiwa Rais amesema kwenye hotuba yake anataka awaachie tabasamu wa Tanzania, mimi ni jukumu langu la kuona Watanzania wanapata tabasamu hilo. Hata kama wakilala kitandani wanang'atwa na kunguni wanakosa tabasamu, mimi ni jukumu langu la kuhakikisha tunaua kunguni wote ili Watanzania walale wapate tabasamu. Wasome katiba. Katiba haijasema waziri mkuu atakuwa anavaa suti kila wakati na kushughulikia itifaki na kupewa heshima. Tutapasua mpaka penye miamba Watanzania wapate tabasamu. Ndio. Na yeyote anayesababisha kero ya kuwanyima Watanzania tabasamu, tutamtia adabu Watanzania wapate tabasamu. Na bahati mbaya sisi wafugaji hatunaga uoga. Wezi, majambazi, wadokozi, wazembe, tutakula nao sahani moja. Ndio. Na wale wanaoandika andika wakidhani watakera kwa kuandika, niwaambieni sisi tuliokulia jamii za watoto 16 tulianza kukerana kwenye kugombania shuka ya kujifunika isiyotosha. Unaamka unakuta mwenzako alishaichukua yote, hata ulalamiki na wewe unaivuta tu, naye ataamshwa na baridi. Ndio. Wala hawatatutoa kwenye reli. Lazima Watanzania wanufaike na nia njema ya Mheshimiwa Rais, na dira njema ya Mheshimiwa Rais, na ndoto njema ya Mheshimiwa Rais ya kuachia Watanzania kicheko, tabasamu. Ndio. Sasa hata pale nilipopita pale uwanja wa AFCON nimeelekeza, umetokea utaratibu wa wakandarasi wanapewa miradi, na hapa leo hapa tuko kwenye mradi, naendelea kulisisitiza, wanapewa miradi ya serikali watekeleze. Wakishapewa miradi ya serikali, serikali inalipa miradi ile, inalipa fedha kwenye miradi ile, halafu wao hawawalipi vibarua, hawawalipi mafundi, hawawalipi wale waliopewa subcontract. Tunakuwa na wananchi wamelipa kodi, serikali imepokea fedha ya walipa kodi, imelipa kwenye mradi, alafu anatokea mwingine pale anadhulumu watu waliofanya kazi. Nimewaambia haya hayakubaliki. Tutawashikisha adabu, na watakaoendelea kukosea tutawa blacklist, hawatatekeleza mradi mwingine wowote hapa nchini. Ndio. Hivyo hivyo nasema kwa watu wa sekta binafsi, nasema na kwa serikali. Kuzoea vilio vya watu, kuzoea zoea kero, mtu anafikisha kero, watu wanazoea. Hii haikubaliki. Nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro. Nilipopita pale Kilimanjaro nikakuta wale wa bodi ya kahawa pamoja na KCU wamechukua fedha za wakulima tangu miaka ya imeshapita miaka sijui mingapi, 7. Wananchi wanahangaika kudai haki yao, wanahangaika, wanawapigia magoti. Wao wamepiga suti na magari makubwa, raha mstarehe. Fedha ya wakulima wamekaa nayo miaka 7. Niliwaambia ndani ya mwezi mmoja wawalipe, wasipolipa tutakamata mali zao, tutauza, tuwalipe wananchi wanyonge. Nashukuru nimepata taarifa kati ya vyama hivyo 12, 11 vimeshalipwa vyote, na cha mwisho kinalipwa mwezi huu, nitalifuatilia. Ndio. Ndio. Lazima wananchi waone serikali yao inashughulika na mambo yao. Na mimi kama msimamizi wa shughuli za serikali nitahakikisha hayo yanafanyika.
Napita kusikiliza kero, na hata hapa nitawasikiliza, na nikishamaliza kusikiliza napata jedwali la kila mkoa, kila baada ya mwezi, kila mwisho wa mwezi nitakuwa napata taarifa ya jambo gani limesikilizwa. Na bahati nzuri kote nilikopita wananchi wameandika na namba za simu, nampigia mmoja mmoja kuulizia hili limefikia wapi. Ndio kote nilikopita namfuatilia mmoja mmoja, nasema hili niliacha, lilitakiwa lifanyike hivi. Na baada ya siku zikishaenda, tutaanza kuchukua hatua kwa wale wanaolala.